Hatua zetu tuzichaguazo kuzipiga mara nyingi huacha vikwazo na changamoto ambazo hutufanya tuchoke na kuishiwa nguvu. Ukweli usiopingika ni kuwa maisha hupita na mapito yake. Wakati mwingine tunajikongoja na kuendelea na safari, tukiamini si mbali tutakikata kiu, maana miguu ni mizito, mikono haishiki na macho nayo hayaoni. Uchovu huu tufanye tuyahitaji maji, maji ambayo yatalirejesha tumaini lenye nguvu litakalouondoa uchovu wetu tena. Na hii ni hatua ya kutoka jangwani na kwenda katika badiliko lenye ubichi wenye maji ya uzima.
Yatosha Jangwani.
Twaishi katika nyakati ngumu zenye jangwa la maumivu na dhiki, zenye maswali mengi bila majibu. Ni nini hatima ya yote? Bwana anasema kwa sauti kuu iliyojawa nguvu na mamlaka yote yatosha kuishi jangwani. Puliza tarumbeta, piga panda ya Injili, waeleze Bwana yu aja. Wamwandame Mwokozi ili wawekwe huru, wasiishi tena dhambini. Kwa muda mrefu umeteseka, umehangaika na ya ulimwengu. Mungu mwenye rehema akutafuta ili ukapate pumziko. Dunia na mambo yake yapita, amua kumfuata Mwokozi Yesu, yatosha kuishi dhambini. Puliza tarumbeta, piga panda ya Injili, waeleze Bwana yu aja. Wamwandame Mwokozi ili wawekwe huru, wasiishi tena dhambini. Puliza tarumbeta, piga panda ya Injili, waeleze Bwana yu aja. Wamwandame Mwokozi ili wawekwe huru. Inatosha sasa jangwani.
Tunamshukuru sana Mama Urio kwa somo zuri. Akina baba na akina mama, kila mmoja amepata kitu ambacho ameondoka nacho jioni ya leo. Tunamshukuru pia Manase Rusaka kwa documentary nzuri, bila kusahau kuwashukuru wadhamini wetu Atape NGBF pamoja na watu wa Sauti.
Ukweli ni kwamba haukuwa mpango wa Mungu kuumba dunia ikiwa jangwa.
Na ni theluthi ya uso wa dunia ambayo sifa hii ni sehemu ya jangwa. Lakini hiyo theluthi ni zaidi ya hekari 30 milioni ambazo hizi ni jangwa bila kitu duniani.
Moja ya vitu ambavyo vinasababisha jangwa ni mabadiliko ya tabia nchi na tofauti za hali ya hewa. Lakini jambo lingine ni binadamu wale ambao shughuli za binadamu wasiojali, ikiwemo kukata miti kwa ajili ya kuni na mkaa, kufuga ama ufugaji, lakini pia kilimo ni mambo ambayo yamekuwa sababu ya tabia ya kutokea majangwa. Lakini maneno haya yanatupeleka katika maneno ambayo Mungu alimtuma Musa kusema.
Na alisema ya kuwa nimekutuma mimi uende kuambia Wananyahanga, uende ukawaambie Wanakahama, Wanashinyanga, Tanzania na dunia kwa ujumla ya kuwa imetosha kukaa jangwani. Vilio vyao nimevisikia, mateso yao yamenifikia, na hivi sasa ninamtuma mchungaji Mwakalonge kuja kuipiga mbiu ya tarumbeta ya siku ama matukio ya siku za mwisho, na hapo ndipo tutakapokuwa tukitolewa jangwani. Sifa.
Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru. Wakati ukiwa umekaribia sana, tunaomba umtumie mtumishi wako Mchungaji Mwakalonge kututoa katika majangwa tuliyopo. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Tumesikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote, Yesu okoa, tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni mbiu hii, Yesu okoa. Upepo utangaze, Yesu okoa, mataifa yashangaa, Yesu okoa, milimani, bondeni, sauti isikike ya wimbo wa washindi, Yesu okoa.
Haleluya, mwaweza mkaketi. Bwana awabariki sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kahama Net Event. Kahama Net Event. Tuseme kama tumeshawishika kabisa, Kahama Net Event yatosha. Imetosha kabisa. Maisha ya dhiki, maisha ya dhambi, maisha ya magonjwa, maisha ya maonevu, imetosha jangwani. Basi ni na wakaribisheni nyote katika kipindi chetu cha mwisho jioni ya leo, ambapo tutaenda kulifungua neno la Mungu na kuisikia sauti yake kutoka katika dira itakayotutoa katika jangwa hili ambalo Bwana wetu Yesu Kristo amekusudia kututoa. Wote mliohudhuria hapa kanisani Nyahanga, Mungu awabariki sana.
Na wale ambao mnatufuatilia na mmekusanyika katika vituo mbalimbali, majumbani, makanisani, popote ambapo mnatufuatilia, nanyi Mungu awabariki sana. Tumepokea salamu kutoka TUCASA chuo cha ardhi Tabora, karibuni sana. Tumefurahi kusikia kule Mererani endi ya mtu mnatufuatilia. Bwana awabariki sana. Asanteni kwa kuwepo hapa jioni ya leo. Neema hapo Chalinze, Neema, Mungu akubariki sana kwa kukubali kufuatilia matangazo haya. Mzee Karoga hapo Morogoro, rafiki zetu bodaboda pale 88 Dodoma, pamoja na majukumu mengi mlionayo, lakini jioni ya leo mumejikusanya pamoja na kutega sikio kusikia haya ambayo Bwana anaenda kutuambia jioni ya leo. Wote karibuni. Tunajua habari ya vituo vilivyoko pale nje ya nyumba ya mtu, ndani ya sebule ya mtu, chini ya mti fulani, mahali fulani, popote pale. Umefanya uamuzi sahihi sana wa kuwa pamoja nasi jioni ya leo. Nasi tunawahakikishia ya kwamba Mungu huyu anayetupenda sana ana ujumbe kwa ajili yetu, kwa sababu jioni hii ya leo tena anaenda kufunua kipengele kingine cha kampeni kubwa alionayo ya kututoa katika majangwa na majanga tuliyomo. Sasa sikiliza tangazo hili la maana sana. Kila Jumatano, na Jumatano ya kwanza ni kesho, kila Jumatano tutakuwa na maombi maalum. Jumatano ya kwanza tutakuwa na maombi maalum ya kumlilia Mungu. Tunajua ipo siku tutatolewa kabisa kutoka katika majangwa tuliyopo, lakini huenda kwa hekima yake akaruhusu baadhi yetu tuendelee kuwepo katika majangwa haya kwa miezi michache, kwa miaka michache, kwa majuma machache. Kesho tutamlilia aturahisishie ugumu, uchungu tunaopitia katika majanga haya. Andika jambo lako za mkutano, tutumie ujumbe. Je, ungependa tuombe kwa ajili ya nini? Tutumie ujumbe. Kama una jambo la kuombea, kama una jina linalostahili kuombewa, kama una changamoto ambayo ungependa tuiweke pamoja miguuni pa Yesu, ipo kamati ya maombi ambayo itayakusanya maombi kuanzia sasa hivi. Hayo maombi unayoanza kuyatuma kuanzia sasa hivi kwenye namba ambayo imetangazwa, ipo kamati maalum ya maombi itaanza kuyaombea, na tutaendelea hivyo. Na kesho, kabla ya ubiri la kesho jioni, basi tutakuwa na fursa ya kuyaombea kwa pamoja hayo maombi ambayo tumeyaleta miguuni pa Yesu. Nikukumbushe rafiki, Mungu hujibu maombi. Tunapompelekea mizigo yetu anasikia. Ni Baba mwenye upendo. Usisite kuandika, tushirikishe hilo jambo ili kwa pamoja tulibebe, tulipeleke kwenye madhabahu ya Mungu wetu, naye atakuwa tayari kutusikiliza. Jioni ya leo tuna neno zuri sana, neno la kuvutia, neno lenye mguso ambalo Bwana ametuandalia. Unajua ziko zoefu maishani, ziko zoefu maishani. Uzoefu mmoja, uzoefu wa pili, uzoefu wa tatu, zoefu kadhaa maishani ambazo ni chungu. Ukizipitia mara moja, unamwomba Mungu, kikombe hiki kiniepuke, uzoefu huu usinirudie tena. Na wengine huenda mbali, wanaomba kwamba na wale wote ninaowapenda uzoefu huu usije ukawakuta.
Maana ni mchungu, ni mbaya, ni uzoefu ambao huupendi. Na moja ya zoefu hizo, kila mtu anayo yake, na huenda umeshaanza kuiwaza yako, lakini yangu moja ya hizo zoefu ambazo sizipendi ni kuachwa na basi. Na yamenikuta sio mara moja, sio mara mbili. Ni mbaya. Umekata tiketi, umechagua siti yako, basi linasema tunaondoka saa 12, unaingia kituoni na dakika 5 wanakuambia lilishaondoka. Tafuta bodaboda, tafuta taksi, kimbiza gari, ujaribu kulikuta. Ni moja ya uzoefu mbaya sana, kuachwa na chombo cha usafiri, kuachwa na basi, kuachwa na ndege, kuachwa na chombo chochote cha usafiri. Inakuharibia ratiba, inakuingizia gharama za ziada. Haifai kabisa kuachwa na basi. Lakini uko mwingine ambao sio wengi ambao wameupitia. Hakika na mimi sijawahi kuupitia, lakini kuna mtu mmoja wa karibu sana na maisha yangu amewahi kuupitia. Kupanda basi ambalo haliendi unakokwenda. Umekata tiketi, na unajua mashirika mengine ya mabasi yanafanana sana. Umekata tiketi, una basi ambalo linatakiwa liende Muhongoro, unajikuta umepanda basi linaloenda Nyamuhongoro. Na unashangaa mbona linachukua mwelekeo mwingine. Na wao wanakushangaa kwamba bwana, hili ni basi la Nyamuhongoro. Kwani wewe unaenda wapi? Mimi naenda Muhongoro. Sio hili. Halijawahi kunitokea, lakini ni moja ya mambo ya hatari sana. Unataka kwenda Buguruni, unapanda basi la Luguruni. Wale wanaojua mitaa ya Dar es Salaam mnajua Buguruni ni kwingine, Luguruni ni kwingine kabisa. Unapanda basi la kwenda Rusumo, lakini wewe unatakiwa kwenda Kisumu. Rusumo sio Kisumu. Umepanda kwenye basi lingine. Wewe unatakiwa kwenda Bukombe, unapanda basi la Bukoba. Unatakiwa uende Singita, wewe unapanda basi la Singida. Unatakiwa uende Igoma, unapanda basi la Igombe. Unatakiwa kwenda Mugoli, unapanda basi la Migoli. Hatari nyingine hutakiwi ikukute katika maisha. Hatari mbili: usichelewe basi ukalikuta limeishaondoka. Hatari ya pili, usijikute umepanda kwenye basi ambalo silo. Bwana Mungu katika kampeni hii ya kututoa jangwani hataki mtu yeyote aachwe na basi. Hataki mtu yeyote apande kwenye basi ambalo badala ya kumtoa jangwani linampeleka kwenye jangwa lingine. Anahangaika kufa na kupona, kutukumbusha na kutuelekeza ili tusiingie kwenye majanga haya. Na alisema kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 6, ninayapenda haya maneno ya Bwana Yesu. Yohana sura ya 6 mstari wa 39, alisema mwenyewe, na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa Baba nisimpoteze hata mmoja. Haleluya! Katika wote.
Na wewe ni miongoni mwa wote, na unayetufuatilia ni miongoni mwa wote. Wewe uliyeko hapo sebuleni kwako nyumbani ni miongoni mwa wote. Mapenzi ya Mungu wa mbinguni, wote wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho, hata mmoja. Katika basi hili la kututoa jangwani, hata mmoja tusimwache, hata mmoja. Patakuja na mabasi bandia yanayofanana na basi la kututoa jangwani, hata mmoja. Anataka kutuelekeza ili tuyagundue bandia yote, ili hata mmoja asijikute amepanda kwenye basi ambalo silo lenyewe. Wapendwa, hii ndiyo maana dira ya neno la Mungu inayotuongoza kututoa jangwani haijatupa tu ratiba tuliyoiangalia jana, haijatupatia tu ratiba ya matukio, na tumegundua kwenye ratiba mambo yote ya ratiba ni kama yamewekewa tiki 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 tiki, kimebakiwa kitu kimoja tu kwenye ratiba hii. Tuliona Wababeli tiki, Wamedi na Waajemi tiki, Wayunani tiki, Warumi tiki. Tuko chini kwenye miguu na kwenye ratiba tunasubiri kitu kimoja tu, mfalume aje na basi lake atutoe katika jangwa hili. Na anasema hajatupa tu ratiba. Sio ratiba tu aliyotupa, lakini pia ametupa orodha ya yatakayotokea kabla mfalume ajaja. Nini kitatokea? Tahadhari gani tunatakiwa tuchukue? Nini tunatakiwa tuangalie? Tutagunduaje mabasi bandia? Tuje kwenye kituo saa ngapi ili mabasi yasituache? Ukiona nini na nini na nini, ujue ni muda sasa wa kufika kituoni. Hajatupa tu ratiba, lakini pia ametupa yale ambayo yanatangulia kabla hajaja. Ametupa dalili. Moja ya vitu ambavyo mimi binafsi ninavikumbuka, nilikuwa navifurahia sana katika utoto wangu, ni kuangalia misafara ya viongozi wakubwa. Yaani nilikuwa na furahi kweli kuona misafara ya viongozi wakubwa. Na siku moja nilisikia rais wa Marekani alikuwa anatembelea kwenye mkoa niliokuwepo, na nikajua anaenda wapi. Ilitangazwa wazi kabisa anakokwenda, na nikakimbia kwenda kwenye hilo eneo, na nikaambiwa ataingia kwenye geti lile, ndio geti atakaloingilia. Masaa matatu kabla nilikuwa nimefika pale na nimetafuta kona nzuri, naona tu kwenye TV, leo nitamwona mubashara. Leo ni leo. Hata njaa ilikuwa haiumi siku hiyo. Nikakaa pale na nikajipanga. Kumbe sikuwa peke yangu, washamba tulikuwa wengi. Wakaja na tukajaa karibu na lile geti, wote tunachungulia kumsubiri rais wa Marekani. Tukaambiwa Air Force One, lile ndege kubwa ambalo huwa linambeba rais wa Marekani, tayari limetua. Limetua airport na limekuja, limejiandaa vizuri, limembeba rais wa Marekani. Nasikia Air Force One ni ikulu inayopaa, yuko humo ndani. Ghafla tukaambiwa ameanza, magari yameanza kuja sasa, yanaanza kuja kwenye huo mji. Barabara zilipigwa deki, vumbi zilitolewa na ukarimu wa Watanzania, bendera zake kila mahali, picha yake. Basi siku hiyo kulikuwa na msisimko wa pekee. Mara tukaambiwa anazidi kusogea. Tulikuwa hapo Tunapangwa na polisi wetu, na polisi wetu wamevaa uniform ya polisi za Tanzania, wanatupanga, msivuke hapa, kaeni pale vizuri, mtu asikatishe. Basi tukawa tunaonyesha ushirikiano, na maana tunataka kumuona rais wa Marekani. Tukaambiwa anazidi kusogea karibu. Ghafla tukashangaa polisi wetu tunaowapenda hawapo tena, wameingia viumbe vingine vinene, vifua vikubwa, uniform sio hizi tulizozizoea. Kumbe ni mapolisi wa Marekani wamekuja, wamejaa kila mahali. Utazania wamevaa pea kama tano za suti, wamevimba vimba. Ukiwaona tu hawana haja ya kukwambia jipange vizuri, unarudi nyuma mwenyewe, unarudi nyuma mwenyewe. Wako wakachukua hatamu lile eneo. Ghafla tukasikia kelele ya helikopta. Sasa kasa anakuja na helikopta, mbona barabara zilipigwa deki? Mbona tuka pupu pupu helikopta. Baada ya muda si mfupi tukasikia ving'ora. Woo, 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 woo. Kuna yale magari ya kwanza. Na mimi nikajua hapa sasa nitachanganyikiwa. Dawa ni kukaza jicho kwenye geti, maana si ataingia kwenye hili geti. Nikivurugwa vurugwa na kelele za juu za pembeni sitaona. Kaza macho kabisa kwenye lile geti. Baada ya hapo mapikipiki mengi mengi yenye kelele na fujo. Baada ya hapo tukaona magari sijawahi kuyaona hapa Tanzania, meusi yana pua nene, wanayaita sijui beast. Magari meusi yenye pua nene yalikuwa kama matano. Wakatuambia haya magari yameshuka na ndege, yalikuwa ndani ya ndege yameshuka nayo, na magari haya yanakuja kwa kasi, alafu hayana adabu ya kutembea moja alafu lingine linafuata, lingine linaenda huku, lingine linaenda huku. Sasa ni katika kukaza macho nikasikia nyuma yangu mtu mmoja anasema tayari amepita. Nikasema yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Mbona mimi simuoni? Akasema tayari huyo. Na kweli msafara ukawa umeisha. Masaa matatu nimesubiri, huyo mtu sijamuona. Nikarudi nyumbani, sina hadithi niliyotamani kuisimulia. Niliyoona ni magari meusi, sikuona mtu ndani, tulichanganyikiwa. Wapendwa, anakuja, na kabla hajaja mfalme wa wafalme kutakuwa na king'ola. King'ola. Amna, sio kama hiki. Nimejaribu tu. Kija hiki bado hiki. Kija ameniazima hiki. King'ora. Na atakapokuja, Ufunuo sura ya 1 mstari wa 7 anasema sitapata kukatishwa tamaa nilikokupata kwa rais wa Marekani. Atakapokuja kipindi hiki, Ufunuo 1 mstari wa 7, tazama yuaja na mawingu na kila jicho litamwona. Haleluya! Kila jicho, hata jificha ficha, hata tuchanganya changanya kama yale magari yenye pua nene, kila jicho litamwona. Na anaendelea kusema na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Anakuja na kila jicho litamwona, kabla lile jiwe halijaja tuliloliona jana, kabla lile jiwe halijaja, kabla ule ufalme ambao Mungu atausimamisha haujaja, kutakuwa na ving'ora, vimulimuli, mapikipiki, kutakuwa na msafara mtakakaye kosea kujua Huyu ndiye Bwana tuliyemngojea. Hakuna atakayekosea. Atakuja kwa ving'ola, kwa kishindo. Na haya matukio Mungu ametufunulia leo katika dira hii ili yeyote asije akaachwa. Basi likija, yeyote asije akaachwa, wala usije ukakosea ukapanda basi la Luguruni wakati unatakiwa kwenda Buguruni. Ametuambia haya yote ili tuyajue. Na siku moja Yesu akiwa hapa duniani alitembea na wanafunzi wake kulizungukia hekalu la Yerusalemu, hekalu zuri. Na katika ile Mathayo sura ya 24, Mathayo sura ya 24 mstari ule wa 3, wakamuuliza swali Bwana Yesu. Wanafunzi wakamuuliza swali Bwana Yesu, wakamuuliza wakasema, na neno linaripoti hivi: hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Hatutaki kupotea, hatutaki kuachwa na basi. Tuambie ni saa ngapi? Tuambie tukiona nini na nini, tujue mambo ni tayari. Tuambie, hatutaki kupanda kwenye basi feki, basi bandia. Tuambie hayo mambo yatakuwa lini. Sasa Bwana Yesu kama alivyomfanyia Nebukadneza, anatenda kazi kwa kanuni ya kuzidisha. Wewe ukimwomba mambo matano anayazidisha mara tano, anakupa 25. Mungu wetu ni mkarimu sana. Haleluya. Wakamuomba, tuambie dalili za mwisho wa dunia. Yeye akawaambia, nitawapa na nyongeza, siwapi tu za mwisho wa dunia, nitawapa na dalili za tukio ambalo litatokea sasa hivi, kuangamizwa kwa Yerusalemu. Na akawaeleza ving'ora vyote vitakavyotangulia kabla ya kuangamizwa kwa Yerusalemu. Na wakawa makini, wakasikiliza, wakaelewa dalili zote, nini kitatangulia, pikipiki gani itafuata, helikopta gani itafuata, na mkiyaona haya mjue nimekaribia. Wanafunzi wakasikiliza sana. Wapendwa, mwaka AD 70 baada ya Kristo, yale aliyowaambia Yesu yalitimia vile vile. Lakini habari njema ni hii: hakuna mfuasi wa Kristo hata mmoja aliyekufa. Wengi walikufa, damu nyingi zilimwagwa, lakini wale wote waliosikia yale Yesu aliyowaambia, wote waliosikia, walioifuata dira hii, hakuna hata tone la damu moja lililomwagika. Na Bwana Yesu anataka iwe hivyo kwako. Anakuja, anakuja. Kwa bahati mbaya, wapo watakaoachwa na basi, lakini anataka sisi wote tunaosikiliza ujumbe huu ambao tutasomewa dalili hizi, asiwepo hata mmoja atakayeachwa na basi hili. Ndiyo kusudi lake, asiwepo hata mmoja. Katika uangamivu wa Yerusalemu hakuna yeyote ambaye aliketi kusikiliza maneno yale, na alipoambiwa na akayafanyiwa kazi, hakuna hata mmoja aliyepotea. Lakini basi ni historia. AD 70, mwaka 70 baada ya Kristo ulipita, liko letu linakuja. Na Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake nini ambacho kitatokea kabla ya kuja kwake. Na anawaambia, ukiona 1, 2, 3, kimbia kituoni, basi karibu linaondoka. Ukiona 1, 2, 3. Hilo sio basi, usiingie humo ndani. Litakuhamisha kutoka jangwa moja kukupeleka jangwa lingine. Na dalili hizi zilikuwa wazi kabisa. Yesu akapiga king'ora cha kwanza, akawaambia habari za king'ora cha kwanza, na hiki kilikuwa katika mambo yatakayobadilika ya kiroho. Sura ya 24, sura ya 24 mstari wa 4 na wa 5, kwamba patatokea shida kwenye mambo ya kiroho. Mkitaka kujua basi karibia linaondoka, angalieni mambo ya kiroho yatakuwa hivi. Sura ile ya 24 mstari wa 4, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Watakatifu wa Bwana, tahadhari ya kwanza ya Bwana Yesu, mtu asiwadanganye. Kutakuwa na udanganyifu mwingi, mtu asiwadanganye. Mstari ule wa 5, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Mstari wa 11, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Hatari ya kwanza ni ubandia katika mambo ya huenda hii ni hatari kubwa kuliko zote, kwamba watakuwepo wengi watakaoshika dira hii, watakaosema hivi ndivyo Bwana asemavyo, kumbe ni waongo. Wengi, na tunayaona leo hii wengi. Tahadhari Bwana Yesu anatupa kwamba katika kampeni hii ya kututoa jangwani, usirukie kila basi. Yako mabasi mengi bandia, wanajiita wao ni Kristo, wanajiita wao ni watumishi wa Mungu, kumbe Mungu wao ni matumbo yao. Hawana nia njema, wanakutoa kwenye jangwa moja kukupeleka kwenye jangwa lingine. Angalieni mtu asiwadanganye. Tutawajuaje? Mathayo 7 mstari wa 20. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Ili somo linakuja mbele, endelea kuhudhuria. Liko somo maalum kabisa la kuwatambua hawa. Bwana Yesu anapiga king'ola cha kwanza. Ukishaanza kuona makristo wa uongo, manabii wa uongo, ujue basi karibu linaondoka. Ujue karibu, karibu tunaondoka. Muda si mrefu basi linaondoka. Wahi kituoni, usije ukachelewa. King'ola cha pili, mstari wa 6 na wa 7. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali, patakuwa na shida, vita, ulimwengu wa kisiasa. Dr. Pascal alikuwa ananiambia jana, anatoa analysis ya mabara ya dunia hii. Karibu kila bara lina vita. Karibu kila bara katika dunia hii tunavyoongea sasa lina vita. Na unajua ubaya wa ving'ola hivi huwa vinazoeleka. Tusivizoee jamani, tujiandae, mfalme yu mlangoni. Vita kila mahali. Ukraine vita, Gaza vita, Kongo vita, kila mahali vita. Eti ukiona vita na tetesi za vita, amekaribia.
Amani na usalama ni bidhaa adimu sana katika ulimwengu tunaoishi leo. King'ola cha tatu, viumbe asili navyo vinaguswa. Mstari ule wa 7 mwishoni, mstari wa 7, kwa maana taifa itaondoka kupigana taifa, hiyo tayari, na ufalme kupigana na ufalme. Mstari wa mwisho, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Njaa na matetemeko ya nchi. Tafasiri zingine za Biblia zimeyaweka mambo matatu: njaa, tauni na matetemeko ya nchi yatakuwepo. Na ukishaona tu hayo, ni king'ola nimekaribia. Takwimu hizi zinatisha. Takwimu zinasema chakula kinachozalishwa duniani ni kingi kuliko idadi ya wanaotakiwa kukila. Yaani ukichukua chakula chote kinachozalisha duniani ni kingi kuliko idadi ya wanaotakiwa kula. Lakini watu milioni 821 katika dunia hii wako kwenye njaa. Watu milioni 800. Kumbuka tuko bilioni karibu 8. Watu milioni 821 wako kwenye njaa. Maana yake katika kila watu 9 yuko mtu mmoja ambaye hana uhakika na chakula cha kila siku. Je, ni kwa sababu chakula hakipo? La! Shida ni nini? Ubinafsi. Ubinafsi. Wakati dunia ina watu wenye utapiamlo, wenye kwashakoo na wanakufa kwa kukosa chakula, wengine wanakufa kwa kula kupita kiasi. Wengine hapo hapo tu kwenye mji huo huo kuna watu wanakufa, watoto wanakufa kwa kukosa chakula, na kwenye mji huo huo kuna wanaokufa kwa kula kupita kiasi. Utapia mlo umekithiri, na sababu ni nini? Ubinafsi. Vyakula vingi vinamwagwa, na mtu ni heri amwage kuliko kumpa jirani ale. Na kiwango cha ubinafsi kinaonyesha dunia haitawaliki tena, inahitaji mfalme mwingine, na huyo mfalme, wapendwa, anakuja. Tauni, magonjwa, hakuna haja ya kuongea magonjwa. Tukiona picha za watu waliovaa maovaloli meupe wamejifunika uso wanaenda kuzika, hatuchelewi kukumbuka kipindupindu, hatuchelewi kukumbuka korona, hatuchelewi kukumbuka Ebola. Magonjwa ya kutisha yasiyopona. Vipi kuhusu matetemeko? Kila mahali ni kama tunazoea, matetemeko ni mengi. Kituo cha matetemeko ya tsunami kule Pacific kinaonyesha ya kwamba kila mwaka kuna matetemeko 6,000 kila mwaka. Matetemeko 6,000 kila mwaka, na katika miaka 90 iliyopita watu milioni 1.5 wamekufa kwenye matetemeko. Miaka 90 iliyopita watu milioni 1.5, unakaribia mji mzima wa Kahama, walikufa katika ajali za matetemeko. Yesu anasema ukiyaona hayo, hicho ni king'ola. Lakini king'ola cha nne ni masuala ya maadili. Mstari wa 37, mstari wa 37, king'ola cha maadili, sura ya 24 mstari wa 37, kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zilivyokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Watu wata relax. Wakati haya yote ya kutisha yanaendelea, watu wata relax kana kwamba hakuna kinachoendelea. Na ndicho kinachotokea leo. Watu wata relax. Mambo mabaya yanatokea mji huu, wanafanya mazishi, mji huu wanafanya harusi, na vyote vinaendelea. Vyote vinaendelea. Hakuna anayejali, hakuna anayeshtuka kwamba ukitembea mjini mchana mwenzio ananigwa koo, anachukuliwa mali zake. Sasa ni mambo yake, unaendelea kama ilivyokuwa katika kipindi cha Nuhu. Watu walikuwa hawajali, ukatili ulikithiri. Zipo taarifa za habari zinazotangazwa leo, unashangaa tunaenda wapi? Ukatili wa hali ya juu. Mwanaume anachukua chuma kikubwa usiku wa manane, anapasua kichwa cha mke wake. Nini? Ameniudhi. Ukatili. Moja ya sifa za wakati wa Nuhu ulikuwa ni ukatili ambao ulikuwa hauna mtu anayeweza kuuzuia. Mtu mwenye nguvu alikuwa anaamua kufanya anachotaka. Linaendelea leo katika ulimwengu tunaoishi. Hicho ni king'ola. Hicho ni king'ola kinachosema Yesu yuko mlangoni. Lakini king'ola cha tano na cha mwisho ni habari njema kuhubiriwa ulimwenguni kote. Katika Mathayo 24 mstari wa 14, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakuja. Wewe na mimi tulioketi hapa na tunaosikiliza ujumbe huu tunatimiza unabii. Tunashuhudia kwa macho yetu habari hii ikihubiriwa ulimwenguni kote. Ubiri hili linalohubiriwa Nyahanga linasikika Marekani, linasikika China, linasikika Kongo, ulimwenguni mote, na neno linasema hipo hicho kitakapotokea ndipo ule mwisho unakuja. Wapendwa, kinachofanya Yesu asije usiku wa leo ni kimoja tu. Petro wa kwanza, Petro wa pili 3 mstari wa 8. Kinachofanya Yesu asije usiku wa leo ni kimoja tu, anakusubiri ufanye uamuzi jioni ya leo, kwa maana hapendi mtu yeyote apotee, hataki mtu yeyote apotee. Ananisubiri, anakusubiri, hapendi mtu yeyote apotee, ndiyo maana anasubiri. Lakini wapendwa, hata hizi habari tunapozihubiri zinaweza zisiwe njema kwa mtu fulani. Ni kama kisa cha binti mmoja Nyarimbe ambaye aliachiwa kazi na mama yake kwamba mwanangu, tunza mahindi yasinyeshewe na mvua. Mama ni mkali. Nyarimbe akajisahau, mvua ikanyesha, ikanyeshea mahindi. Mama akaja kutoka kazini. Wadogo zake Nyarimbe walikuwa na lukaluka wakisema, mama, mama amekuja, mama amekuja. Nyarimbe alijishika mikono, akatoa macho makubwa kwa hofu. Habari za kuja kwa mama hazikuwa habari njema kwa Nyarimbe, maana amemuudhi mama, na mama akija atamwadhibu. Yawezekana yuko mtu. Habari za kuja kwa Yesu mara ya pili sio habari njema, kwa sababu ameambiwa anakuja kuchoma watu, anakuja kuiangamiza dunia, anakuja kufanya 1 2 3. Wapendwa, huo nao ni uongo mwingine wa shetani. Bwana Yesu haji kuchoma watoto wake, anakuja kuukamilisha wokovu wao, anakuja kuwatoa jangwani, Anakuja kuwapumzisha kutoka katika tabu na dhiki za dunia hii, na anataka watoto wake wamsubiri, waseme amina, Yesu uje, maana anakuja kukamilisha wokovu wetu. Na habari njema ni kwamba pamoja na kuyajua haya yote, watu hawatakuwa tayari. Sura ya 24 ya Mathayo mstari wa 30, watu hawatakuwa tayari. Ndipo itakapoonekana ishara ya mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza. Nilidhani kuja kwa Yesu ni habari njema. Nilidhani tulitakiwa kuchangamka. Eti mataifa ya ulimwengu wataomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu. Yohana katika Ufunuo naye anasema hilo hilo tena. Ufunuo sura ya 6 mstari ule wa 15, Ufunuo sura ya 6 mstari wa 15, neno la Mungu linasema, na wafalme wa dunia na wakuu na majemedali na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha chini ya pango na chini ya miamba ya milima. Pamoja na kuyajua haya yote, dunia haitakuwa tayari. Akionekana anakuja, dunia haitamfurahia. Wengi hawatakuwa tayari. Kwa nini? Ving'ola vililia wakavizoea. Hawakujiandaa, hawakuwa tayari kuondoka. Watakuwa wanakula, wanakunywa, wanaoa, wanaolewa, hawatajiandaa. Na kwa bahati mbaya, anayefanya kazi yote hii ni yule aliyetufunga, Shetani. Maana hataki tutoke jangwani. Hataki tutoke jangwani. Kwa hivyo atafanya kila njia kuondoa swala zima la sisi kutoka, ataliondoa katika mawazo yetu. Hataki, na amefaulu tena hata kupitia kwetu sisi wahubiri wa Injili. Ameondoa mada ya kuja kwa Yesu mara ya pili, ameiondoa kabisa kwenye vibweta vyetu, haihubiriwi. Viongozi wakubwa wa kiroho, mahali fulani alikuja kiongozi mmoja mkubwa wa kiroho, mkubwa mwenye mvuto mkubwa duniani kote, akafanya ziara kwenye nchi hiyo, akatembezwa kila mahali. Alihubiri habari ya amani, alihubiri habari ya kutunza mazingira, alihubiri habari ya maelewano kati ya ndugu na ndugu, lakini mpaka anaondoka hakuambia watu Yesu anakuja tena. Watu wameendelea kubaki jangwani, hawawaambii kwamba Yesu anakuja tena. Jioni ya leo wapendwa, Yesu anakuja tena. Anakuja kututoa katika jangwa hili, na lengo lake ni jema. Unajua, wengi wakisikia habari hizi za kuja kwake huwa mioyo yao, lakini Yesu alisema hivi, usiogope, usiogope kabisa. Yohana 14:27, mnaposikia haya yote hayo msiogope. Ninyi mlio watoto wangu msiogope. Amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Haleluya! Hakuna haja ya kuogopa, maana anakuja, na atakapokuja sisi ambao tutakuwa tunamsubiri kwa shauku kuja kwake, tutaimba shairi la Isaya 25 mstari wa 9, maana tutakuwa tayari. Tutamwambia tazama. Wakati wengine wanakimbia wanaogopa, sisi tutaimba katika siku hiyo, watasema tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemgoja atusaidie, huyu ndiye Bwana tuliyemgoja, na tushangilie na kuufurahia wokovu wake. Wakati wengine wanamkimbia, mimi natamani tuwepo kwenye kundi la watakaompokea kwa furaha.
Kwa amani, kwa utulivu. Jioni ya leo anakuita uipokee amani hii. Alikufa ili atupe amani hii, ili atupe uhakika wa wokovu. Mimi natamani niipokee hiyo amani, nijiandae ili akija niwe na utulivu. Kama ungependa kuungana nami kuipokea amani hiyo, simama tuombe kwa pamoja. Mlioko kwenye vituo, simama na tumwambie atutwae jinsi tulivyo, maana alimwaga damu yake, alikufa kwa ajili yetu, na kwa kuwa alikufa kwa ajili yetu na yuko tayari kutuchukua kama tulivyo, tumwendee, tumwambie Bwana Yesu, sasa tunakuja, tuchukue jinsi tulivyo. Asante kwa kufanya uamuzi mkubwa, uamuzi mkubwa wa kusimama. Tunapotoa maisha yetu kwake, tunapomwambia atutwae jinsi tulivyo. Yawezekana yuko mmoja ambaye leo angependa kufanya uamuzi wa kubatizwa. Tunapoomba hili ombi, njoo, njoo na wewe. Njoo hapa mbele ili tuombe pamoja. Tunapotoa maisha yetu kwake, tunapotoa mioyo yetu yote kwake, na leo Roho wa Mungu amekugusa wewe uliyeko kwenye kituo, njoo, njoo mbele. Na sisi tulioko hapa, kama yupo mmoja, Yesu anakusubiri. Mwambie, nitwae jinsi nilivyo, nitwae Yesu, naja kwako, naja kwako sasa. Tembea tu, wachungaji wako hapa tayari kukupokea. Ni furaha moyoni daima, ni mashaka ni Bwana Yesu sasa naja hivi nilivyo kipofu, maskini na mpungufu wewe. Endelea kuja kutoka huko nje, njoo, njoo, njoo kwenye vituo, karibu, karibu, sogea karibu na screen, sogea mbele, mwambie Yesu akutwae, usiogope, njoo, mwambie naja, naja Bwana Yesu, naja. Endelea kuja. Hivi nilivyo mimi tu siwezi kujiokoa, na wewe utanikataa Bwana Yesu sasa naja. Wapendwa, tunaenda kumaliza beti la mwisho la wimbo huu, njoo usiogope, njoo, njoo, ili basi karibu linaondoka, basi la kututoa jangwani karibu linaondoka. Usiairishe, njoo kijana, njoo baba, njoo hapa Nyahanga, njoo kwenye vituo vyetu, njoo popote ulipo, sogea mbele na viongozi watakukaribisha. Tunaimba beti la mwisho na baada ya hapo tutaomba, lakini endelea kuja. Ni nafasi ya wokovu jioni ya leo, usisubiri kesho, kesho sio yetu. Tunapomaliza beti la mwisho, njoo, njoo, piga hatua, mwambie Bwana Yesu, naja. Hivi nilivyo, mapenzi Mpendwa rafiki uliye jirani na rafiki yako ambaye unajua anapaswa kuja, mshike mkono. Sio rahisi, ni pambano. Mshike mkono. Hata tunapoomba mshike mkono, mshike mkono, msindikize aje. Hata tunapoendelea kuomba, nyata polepole, mshike mkono rafiki yako, njoo naye, wala usimwache njiani, njoo naye, usimame naye hapa mbele, njoo naye, njoo naye. Hili ni vita, hii ni vita, msaidie ndugu yako kushinda vita hii. Endelea kuja polepole hata tunapoomba, tufumbe macho tuombe. We endelea tu kuja, endelea kuja. Bwana yuko tayari kukupokea. Baba wa mbinguni, asante kwa ving'ora, ving'ora, ving'ora. Hupendi mtu yeyote apotee. Asante kwa upendo wako. Tumekubali wito wa wokovu, tumeikubali amani yako. Tunaposubiri kuja kwako mara ya pili, tumeikubali amani yako. Tupokee. Kuna washindi wamekuja hapa mbele, wabariki. Wamepiga hatua, wamemwaibisha shetani. Baba, wapokee, wasamee dhambi zao, wape amani. Bariki wale waliojitoa kwenye vituo. Kila aliyefanya uamuzi jioni ya leo, mpokee, msamee dhambi zake, mbariki. Na Baba, tupe jioni njema. Hata baada ya ombi hili tutie moyo, yeyote asirudi nyumbani kabla hajajisalimisha kwako. Asante kwa kutupenda. Katika jina la Yesu tupe amani usiku huu na uturejeshe tena kesho, sasa na hata milele tumeomba, amen.
Nyakati hupita, historia huandikwa.
Nimeishia jela.
Sikuwa na mawasiliano naye mpaka naenda jela.
Ni sisi wenyewe tunaomba kwa Mungu anatusamehe. Kwa nini sisi tusiwasamehe watu?
Nasema imetosha, wakati umewadia. Funga mkanda, tutoke jangwani. Ni ujumbe makini wenye dhima ya kututoa katika jangwa la kiroho, ambapo Mchungaji Magulilo Mwakalonge atahusika, huku Debora Urio akitutoa katika jangwa la familia. Wakati huo huo, Daktari Pasco Kingiria akituelekeza katika mtindo wa maisha bora na afya ya akili. Daniel Bulengela Ankobi akiwaelekeza watoto kutoka jangwani. Ni kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Nyahanga lililopo Kahama mkoani Shinyanga kuanzia tarehe 10 Mei mpaka Juni 2 mwaka 2024. Matangazo haya yatakujia kupitia Hope Channel Tanzania, AWR Tanzania na Rock FM kwa jiji la Mbeya, bila kusahau mitandao yote ya kijamii itahusishwa. Alika marafiki, andaa kituo, jipange kushiriki, funga mkanda, tutoke jangwani.